Mama yetu ambayo sasa tunathubutu kusema mama mjane, pamoja na watoto na familia nzima, ninaendelea nanyi kuleta pole za usharika wetu wa Lowiri, kuendelea kuambieni poleni sana. Lakini Mungu amempenda zaidi, lakini bado Mungu ataendelea kuwa pamoja nanyi. Mauti imemkuta akiwa katika majukumu yake ya kazi. Ile asubuhi anaamka hajapata barua kwamba leo lazima nitakufa, hajapata barua hiyo, lakini kifo kimemkuta ndani ya majukumu. Katili ndio umezidi ndani ya jamii zetu, kuonea wale watu ambao hawana uwezo wanaonewa, wale ambao hawana mtu wa kuwasemea, wale ambao hawana mtu wa kuwatolea sauti, baada ya kuonea huruma tunawafanyia ukatili. Na watu wengine, ndugu zangu wapendwa, viongozi, mkuu wetu wa mkoa na viongozi waliko hapa na jumuiya nzima, watu wamediriki kuamini kwamba, wakaweka imani kuwa wanapokuwa wamepata viungo vya binadamu ndipo wanakwenda kuwa matajiri. Ni mambo ambayo tunayasikia hata ndani ya nchi yetu. Ni juzi juzi Kagera tumesikia habari ya yule mtoto albino, jinsi ambavyo alivyofanyiwa ukatili mbaya sana na baba yake akihusika, wakidai kwamba wanahitaji utajiri. Ndugu zangu wapendwa, tunadanganywa. Naomba niseme tunadanganywa. Utajiri hauwezi kuja kama hufanyi kazi hata siku moja. Huyo mtu anakudanganya. Utajiri unakuja katika kufanya kazi, kuchakalika kama vijana wanavyosema, sio katika hali ya kutafuta watu na kuwa. Jambo hili limekuwa ni tishio sana kwa hawa ndugu zetu ambao ni walemavu, hawa ambao ni albino. Wanaishi kwa wasiwasi, hawajui kwamba leo kutakucha, kwa sababu wanawindwa kama wanyama. Huruma haipo wapendwa. Kama huruma haijatoweka au kama huruma haijaisha, basi huruma inakwenda kutoweka katika maisha ya binadamu.
Niko mbele yenu nikisoma wasifu wa marehemu Alphonce Edson James. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu wingi wa rehema kwa kuwa nasi katika kipindi hichi kigumu tangu pale mzee wetu alipotutoka tarehe 18 mpaka siku ya leo tunapoenda kumpumzisha kwenye nyumba yake ya milele. Mwaka 1990 hadi 1991 marehemu alihudhuria mafunzo ya ufundi na udereva katika chuo cha VETA Moshi na kupata cheti cha ufundi daraja la tatu. Kazi. Mwaka 1986 marehemu alijiunga na kampuni ya Nafco kama mwanafunzi wa kujitolea na baadaye kuajiriwa na kampuni hiyo kama dereva kuanzia mwaka 1990 hadi mwaka 1900. Marehemu alifariki kwa ajali ya gari mnamo tarehe 18 mwezi wa 6 2024 akiwa anatekeleza majukumu yake ya kikazi. Hitimisho. Marehemu Alphonce Edson ameacha mke mmoja, watoto sita na wajukuu wanne. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.